Kwanza nataka kutoa mawaidha yangu kwa wale viongozi wote ambao wamesimama tofauti na Anaconda.
Maoni si mawaidha.
Nataka kuambia kitu moja. Lengo letu kubwa saa hizi ni kutoa Mr. William Samoei Ruto. Na tutamtoa kwa njia gani? Tutamtoa kwa kushikana kwa upamoja. Wale watu wote, wewe toa hii jina.
Huyu mtu anaharibu hii video. Hebu toka.
Tunataka wale viongozi wote wenye wanataka kiti ya upresident mshikane kwa upamoja, ndio tutoe Anaconda Mr. William Samoei Ruto kwa hiyo kiti ambaye amekalia saa hizi. Nataka kuenda kwa Kalonzo Musyoka. Wewe ni party leader wa Wiper na unataka kiti ya urais, na kuomba hivi, focus kwa ile kiti ambayo unataka. Wacha kufocus kuangalia ati huyu utampatia ticket, huyu hautampatia ticket. Mimi kama Mjaluo ninasema hivi, ukitumia hiyo njia ya kuwa una support mtu fulani, hautaki kusikiza wananchi wanataka nini. I swear before God, Mr. Anaitwa nani? Kalonzo Musyoka, utapoteza kura mingi sana, kwa sababu Machakos County ama Ukambani ni watu wengi sana wamesimama, na wamesimama na ticket yenye si hata ya Wiper. Unasikia? Sasa mimi nakuomba hivi Mr. Kalonzo Musyoka, 2027 sikiza wananchi wanataka nani. Usijaribu kutulazimisha na mtu kwa debe. Aswa mwanamke governor wa Machakos hapa hivi anaitwa Wavinya Ndeti. Huyo mwanamke anafanya zero work. Ndiyo maana mimi husema kila wakati kuchagua mwanamke kama governor ni kama kukojoa kwa bahari, kwa sababu ile kazi yenye iko kwa county ni kazi yenye mwanamke hawezani nayo. Tumeona zile matope ambayo madam fulani ametufanyia hapa, ati madam Wavinya Ndeti. Barabara ziko mbovu, hospitali hazina madawa. Kile kiko kwa hospitali zenye ziko Machakos County ni condom peke yake. So madam Wavinya Ndeti, ninasema hivi, mimi kama madam boss, enough is enough. Mimi hata ukiniangalia mguu hapa, hii ni kasoro hii ya barabara mbovu yenye iko Machakos County. Ukiangalia hospitali peke yake, ambulance zimekwama hapo. Alfred Mutua akiwa governor alitoka kama ambulance zote zinafanya kazi. Hospitali zilikuwa na madawa, madaktari walikuwa enough. Lakini kwa sasa hadi ambulance inakwama na mgonjwa kwa barabara kwa sababu hakuna mafuta. Madam Wavinya Ndeti ananyanyasa contractors. Madam Wavinya Ndeti kazi yake ni kutapeli na kuiba na kupora pesa za watu wa Machakos County. So nasema hivi Mr. Kalonzo Musyoka, if kama ni Wavinya Ndeti utatuletea kama next governor, I swear before God, wewe na huyo Wavinya hamutakuwa na cheni. Natoka hapo napanda Aviator mpaka Homa Bay kwa huyu mwanamke muganga tapeli mfisadi Gladys Wanga. Gladys Wanga, umefanya chama cha ODM ambayo Raila alipigania hizi miaka yote ikakuwa useless. Kila wakati uko status kuuza chama ya Raila Amolo Odinga. Wanaume wenye wako hapo ndani wote umewabeba akili. Chama cha ODM saa hizi imekuwa chama cha kubeg, na chama cha ODM ndio watu walikuwa wanabeg, lakini saa hizi imeenda vice versa because of you woman Gladys Wanga. Mimi nashangaa wewe ni mwanamke aina gani? Wacha nikukumbusha hivi Gladys Wanga, you are just a woman, you are not a man. Unakojoa kama umeinama. Hakuna siku hata moja mwanamke atakojoa kama amesimama hivi. Nataka ujikumbushe kuwa wewe ni mwanamke na uheshimu wanaume.
Yes.
Wewe unadharau wanaume na kuna kazi yenye unafanya. Kazi yako ni kutangatanga usiku na mchana kuuza party ya ODM. Saa hizi party ya ODM imekuwa useless, na ndiyo maana saa hizi Wajaluo wote wanasema hakuna mambo ya zoning. Nyinyi nikiongozwa na wewe, wewe ndio ni kama unakimbia na akili ya watu wenye wako kwa hiyo chama ya ODM saa hizi, na watu wote wanasema nyinyi ni one term. Hiyo chama cha ODM ilikuwa imewabeba hivi kama mayai. Raila alikuwa amewabeba hivi kama mayai.
Kuinuliwa mkono. Hamfanyi kazi lakini mnaegemea kwa koti ya Raila. Hamfanyi kazi lakini mnajipendekeza kwa Raila.
No zoning.
Saa hizi Raila Amolo Odinga amekufa.
No zoning.
Hakuna mtu wa kuwainua mkono. Saa hizi wananchi wanaenda kuwavua nguo one by one. Yule mtu ambaye aliingia kwa chama na ODM na hajafanya kazi, I swear huyo mtu anaenda nyumbani.
Ipo kuome.
Saa hizi tunaangalia mtu kama John Mbadi. Wewe ni minister of Ang'oa, lakini umesaidia watu na nini? Wale wa ministers wenye wako Nyanza, mumesaidia wananchi na nini? Kama kazi yenu si kulamba Ruto matako kila asubuhi na mchana. Mumekuwa useless, munatumika vibaya. Kazi yenu ni kutenganisha wananchi, kazi yenu ni kuleta ukabila, alafu mkaweka mzee mwingine huko ana afya, miaka zake zimeenda, ati yeye ni party leader. Oburu Odinga, miaka yako haijakuruhusu kupiga kelele. And I really thank God kwa sababu kuna siku Oburu alisema nimetusiwa sana. Oburu alikuwa anasema kama hii ni matusi wacha ikae, si lazima nikuwe party leader. Thank you so much Oburu. Tukiendelea kukutusi hivi utakufa kabla ya masiku zako. Sasa kubali usarenda, uachane na hii mambo, kwa sababu sisi tutakuambia ukweli usiku na mchana. Mr. Oburu, Gladys Wanga amekuweka kwa makwapa, amesahau hata we ni babu yake. Anazunguka na akili yako kama mtoto mdogo. Gladys Wanga, wewe si kingpin ya Wajaluo. Tuko na party leader wa ODM, real ODM yenye iko na SG, iko na Sifuna. Tuko na real ODM yenye iko na party leader lawyer James Orengo. Tuko na real ODM yenye iko na kijana mdogo handsome Omandaway Babu Owino, incoming governor Nairobi. Na iko na wa vijana, wanaume, wanawake, warembo wenye wako na lengo ya kupeleka Kenya mbele. Sasa ninasema hivi, Mrs. Gladys Wanga, imefika wakati nyenyekea, kwa sababu wewe na hii timu yako ya Linda Tumbo mumeshindwa hata kulipa DJ. DJ analia. Oburu alikuwa analia akisema hawana DJ. DJ akapatikana. Kumbe DJ wa kwanza alitoroka kwa sababu ulishindwa kulipa DJ. Ninasema hivi, hamutatumia jasho ya wananchi vibaya. Sasa nasema lipeni ule DJ pesa yake. Enough is enough. Namaliza nikisema hivi, sisi kama timu Linda Mwananchi, Rigathi Gachagua, nyota iko hapa kwa timu Linda Mwananchi. Lengo lako kubwa, na saa hizi usilale. Unaona kitu yenye Ruto alikufanyia. Ruto ame make sure akidhani atakumaliza kisiasa. Ni wakati imefika, onyesha Mr. William Ruto kuwa yeye ndio ajenda yetu kubwa ni kumpeleka nyumbani.
Matiang'i nakwambia kama kuna mtu angekaa huko tu.
So nasema hivi, Mr. Rigathi Gachagua, tunakupenda sana.
Angekaa huko tu watu.
Sisi kama Wajaluo, sisi kama Kenya mzima tunakupenda kwa sababu wewe ni msema ukweli. Hizi vitu uliona na mbali, uliona kuwa Raila atapelekwa Bondo kama ajui, na ikafanyika hivyo.
Kisii Stadium akasema
Kila kitu wewe unaona kwa mbali. Sasa na kuadvise hivi, Mr. Rigathi Gachagua, chukua hii timu yote yenye ulikuwa unatembea nayo, walete kwa hii Linda Mwananchi.
1 2 3.
Tushikane, tukue kitu kimoja. Tusafirishe Ruto na kunguni zake zote nyumbani, kwa sababu Ruto hakuna kitu amefanyia watu. Kazi ya Ruto imekuwa ni wizi, kazi ya Ruto imekuwa ni ufisadi, kazi ya Ruto imekuwa ni uaji, kazi ya Ruto imekuwa ni utapeli.
Ngoja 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 brother, ni kweli.
Hakuna mashule, kila kitu imeenda kombo kwa sababu ya hii government.
Wewe ni
Mr. Rigathi Gachagua, ninakuomba hivi, usione ati sasa kesi yako haijaenda vile ulikuwa unataka urudi nyuma. Saa hizi ndio unafaa kuonyesha Ruto moto. Mr.
Rigathi Gachagua, hii ndio wakati Ruto hafai kulala. Mr. Rigathi Gachagua, hii ndio wakati Ruto hafai kupumua hapo State House. Tunafaa kumfinya usiku na mchana. Unamfinya na upande wa mlima, tunamfinya na upande wa maji.
Tunamalizia nchi kavu Western.
Tutamfinya Western huko, kile Sifuna anamfinya huko. Mombasa huko anafinywa. Ukambani wacha afinywe. Wacha tufinye Ruto kabisa. Na ninaomba hivi, Mr. William Samoei Ruto, angalia afya yako, usikufe saa hizi. Hatutaki ukufe saa hii, tunataka tukupeleke nyumbani kama unapumua. Hatutaki saa hizi ukufe. Angalia afya yako, na kama ni gym inafanya ukonde hivyo, wachana na gym. Kama kuna chakula unakula inafanya ukonde, wachana nayo. Tunataka unone, tunataka uende Sugoi kama uko sawa, uone ukienda.
Summarize.
Na mimi nimemaliza hivyo, na nikisema Ruto, we ni one term.